Zidi kuitupia jicho, tutazidi kukutaarifu. Polisi wamewakamata vijana wanaokisiwa kuhusika na wizi katikati mwa jiji la Nairobi baada ya polisi kufanya operesheni hii leo. Kamanda wa polisi wa Nairobi, Adamson Bungei, aliyekuwa mstari wa mbele katika operesheni hiyo, akisema kuwa wamewakamata vijana hao baada ya kupokea taarifa kutoka kwa umma. Waliokamatwa wanasemekana kuwaibia abiria wakiwa ndani ya gari kwa muda sasa. Vera Alberta na taarifa hiyo.
Video hii inayosambaa mitandaoni unaonyesha vijana hao wakielekea katika gari moja kwenye barabara moja jijini Nairobi. Mmoja anaenda upande mmoja huku wengine wakielekea upande wa pili, nia yao ikiwa kutekeleza wizi. Hii siyo mara ya kwanza kwa kisa kama hiki kufanyika katika barabara kadhaa jijini Nairobi, tukio hili likipelekea operesheni kali kutoka kwa polisi, operesheni hiyo ikipelekea kukamatwa kwa vijana hawa.
Take note that there was a team of a gang that were terrorizing members of public along this stretch of a town.
Adamson Bungei, kamanda wa polisi eneo la Nairobi, aliongoza operesheni hiyo ambayo inakusudiwa kuhakikisha kuwa usalama wa Wakenya umeafikiwa.
That Kenyans are assured of their safety. And why we are here today is because we've been able to nab the team that actually did the robbery, or rather, I call it robbery because there's not a name for that. And we are lucky enough that our teams swinged in very fast and we've been able to nab the team.
Bungei amewapongeza wakaazi kwa kuwajulisha polisi kuhusu uhalifu huo unaoendelea jijini, huku akisema wataendelea kufanya kazi kutokomeza uhalifu.
Measures to ensure that we've taken what is supposed of us as police to secure the city during this time and period of Easter. And therefore we also call for the collaboration of members of public.
Maswali yanaibuka mitandaoni kama vijana hawa ambao wamekuwa wakiwanyanyasa wakaazi wamekosa ajira au wanataka pesa za haraka. Kinachosalia sasa ni kuona iwapo usalama utaendelea kuimarishwa na wezi kukabiliwa. Vera Alberta, TV47, Nairobi.